Na mtazamaji, sasa viongozi wa Azimio la Umoja wameweza kuwateua viongozi ambao wataweza kuwakilisha kwenye mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, ambaye yataongozwa na yule ambaye ni aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria, namzungumzia Obasanjo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ataongoza jopo la watu watano upande wa Azimio la Umoja ambao wataweza kuongoza mazungumzo hayo, mazungumzo ya upatanisho baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Mwingine ambaye ameweza kuteuliwa kuweza kushiriki mazungumzo hayo ni yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ambaye pia ameweza kuteuliwa kushiriki mazungumzo hayo. Kando na Eugene Wamalwa, pia yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Opiyo Wandayi, pia ameweza kuteuliwa kuweza kushiriki mazungumzo hayo, na bila kusahau yule ambaye ni seneta wa Nyamira, namzungumzia Mheshimiwa Omogeni, ambaye ameweza kuweza kuteuliwa pia kuweza kushiriki mazungumzo hayo, na bila kusahau yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia Amina Mnyazi, ambaye pia ameweza kuteuliwa kuwakilisha upande wa Azimio la Umoja. Ni taarifa ambayo bado tunaifuatilia kwa ukaribu sana na utakuwa tunakufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni. Lakini taarifa hizi zimeweza kuibua hisia mseto, ambapo kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo baadhi ya viongozi wameanza kulalamika wakisema kwamba wao wangepewa nafasi hizo. Sijui kwa maoni yako wewe kama msikilizaji na mtazamaji unafikiria kwamba upande wa Azimio la Umoja umeweza kuwatoa watu wazuri ambao wataweza kuwakilisha? Ikumbuke kwamba muungano wa Kenya Kwanza pia unatarajiwa kuweza kutangaza orodha yao ya wale ambao wataweza kuwakilisha kwenye mazungumzo hayo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.